Juma Lokole afunguka mengi, adai kwamba Zuchu akae kwa kutulia. E bwana, haya ni maneno ambayo Juma Lokole ameweza kuyaandika. Kwa sababu gani? Yeye ameseti mipango kazi pamoja na mikakati yote ya kuhakikisha kwamba mwaka huu hauishi, lazima watu wachome ubani. Yaani Zuchu na Diamond Platnumz lazima waingie kwenye jambo la kuoana, na haya yote ndio ambayo yeye anapambania na kuyataka. Kama unavyomjua Juma Lokole bwana, akilitaka lake huwa analifanya kweli kweli, na kama unavyomuonaga kwenye sekta zake za umbea, kuchimbua mambo, kudadavua mambo, utamuona jinsi ambavyo amekuwa akiyafanya. Hapa ndipo utagundua kwamba Juma sio mtu wa mchezo mchezo. Sasa mimi nikwambie wewe ambaye bado hujajiunga nasi, jiunge nasi hapa kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, ili usipitwe na kuachwa nyuma na habari zote za motomoto zinazoendelea kutrend. Cha kufanya wewe ni kuweza kubofya hayo maandishi, lakini pia usisahau kugusa vialama mbili vya kengele hapo chini. Ukishafanya hivyo moja kwa moja hautaachwa na habari kama hizi. Sasa nikwambie na nikusogezee taarifa hii ya Juma Lokole. Kama ulikuwa hujui, Juma Lokole bwana, yeye alishawahi kumzungumzia sana Zuchu, na kwa namna moja ama nyingine inaonekana nia na maneno yake anayoyasema huwa hazungumzi kinafiki. Labda yeye amependa jinsi ambavyo Diamond Platnumz anavyoishi, na ndio maana amekuwa akisisitizia kwamba Diamond Platnumz anatakiwa amuoe Zuchu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Juma kama tunavyomjua huaga ana true love kwa watu. Juma Lokole huwa ana zile timu zake zile, wale watu wake wale ambao mwenyewe anao, kama vile Kajala pamoja na Paula. Ni miongoni mwa familia ambazo Juma Lokole yupo karibu nazo sana, kiasi ambacho Paula amekuwa akimwita Juma Lokole anko, kama mjomba wake, anko wake. Na Paula kama tunavyojua na mama yake Kajala huwa ni watu ambao mastaa wana trending nyingi, na panapotokea shida yoyote Juma Lokole huwa anatumia time kuwa defend, kama vile ambavyo Baba Levo huwa yuko tayari kwa chochote ili amdefend na kumkingia kifua Simba Diamond Platnumz. Ndio jinsi ambavyo Juma Lokole akiwapenda watu zake huwa anawakingia vifua. Sasa kwa upande huu Juma Lokole ameonekana yeye kutaka kuwa mwema tu kwa Zuchu. Kwa sababu gani? Anataka Zuchu aweze kuipata ndoa ya Diamond Platnumz, waweze kuishi, wapate watoto, maisha mengine yazidi kwenda mbele na kusonga zaidi. Sasa Juma Lokole, lakini kwa namna ambavyo ameufikisha ujumbe wake ulikuwa ni namna ya tofauti, na ndio maana Zuchu mwenyewe amekuwa kama akireact na kutopendezwa na kile ambacho alichokifanya Juma. Sasa wadau pamoja na watu mbalimbali walimrekebisha na kumweka sawa, japokuwa yeye alijitetea na kuonekana kweli nia yake haikuwa mbaya ya kuweza kumchafua Zuchu ama kumkasirisha. Nia yake ilikuwa ni kuweka jambo sawa, lakini yote kwa yote mwisho wa siku wote lengo lao ni moja, kwa sababu Zuchu yupo kwa Diamond kwa kuitaka ndoa, lakini pia Juma Lokole anaonekana kama kutaka kuyaharakisha mambo ambayo hayana haraka hivyo kama yeye anavyotaka. Sasa which is which, hapo hatufahamu vizuri. Cha msingi wewe ni kuweza kujiunga nasi hapa kwa kuweza kulike, lakini pia dondosha maoni yako hapo chini. Unahisi anayoyafanya Juma Lokole yako sahihi ama hayako sahihi? Wewe kama shabiki unaona lipi litakuwa sahihi hapo? Basi tudondoshee maoni yako hapo chini, utuambie ni nini unahisi kitakuwa sahihi na kwa nini Juma Lokole hayuko sahihi na angetumia njia gani labda ambayo isingemuumiza na kumfanya Zuchu awe safe and clear zaidi. Basi tukutane kwenye upande wa comment section, lakini pia usisahau kuishare video hii kwa mashabiki wengine mbalimbali.